Yeah, bana mambo vipi kama mtazamaji wetu ambaye unatufuatilia right now katika chimbo letu hili la kijanja na la kinyamwezi, ambia washikaji zako Bongo Story is on air right now na I go by the name Bounce right here. Utakuwa na mimi time hii mpaka ile tambo nitakuwa na sign out na nasema bye bye. Oh yeah, so let's go to the point. Ya bana, kama tunavyojua the king is back na kumzungumzia Chinga, msanii kutoka record label kubwa nchini ya Konde Gang. Ya bana, kama tunavyojua bana, Chinga alikaa kimya kwa muda mrefu sana. Ukiangalia last year 2023 alikaa kama miezi 8 hivi bila kuachia ngoma, na baadaye akaja akarudi na comeback ya ngoma yake ya Hapa. Of course ilikuwa ni bonge moja la ngoma, lakini pia baadaye likaja likaachiwa video ambao aligusa mle ndani ya director Ken, na video ikawa poa sana. Ukipita katika mtandao wa YouTube right now ina zaidi ya watazamaji 794,000. Though tena akakaa kidogo akaja akaachia piano jingine akiwa na DJ Tariko linaitwa Shem Shem Kantongoza Ntongoza. Ni bonge moja la piano pia of course ambayo lilifanya poa sana. Sasa hii project ya Dharau ambayo imetoka leo asubuhi ni bonge moja la jam, ni bonge moja la ngoma of course ambayo linafanya poa sana. Ukipita katika mtandao wa YouTube tayari lipo on trending na tayari namba zinaongezeka pale, lakini ukiangalia creativity ya kwenye ngoma hii, so official video ni official lyrics video of course, akiwa amemshirikisha bosi wake au akiwa amemshirikisha CEO wa Konde Gang, namzungumzia Harmonize. Na mle ndani nimemuona video vixen ni Gigy Money. Na Gigy Money of course ukimshirikisha katika project zako waga anaumiza kinoma noma. Ukiangalia ni ngoma fulani hivi ya mapenzi ya kubembeleza, lakini pia ni ngoma fulani hivi ambayo inaonyesha kwamba mtu yupo kwenye mahusiano design kama anaonyeshwa dharau na mpenzi wake na mambo kama hayo. So of course Harmonize pia naye kwenye ngoma kama hizi waga anapita sana, kwa sababu ukiangalia Harmonize kwenye mapenzi bana, yeye mwenyewe asha confirm kwamba mapenzi waga yanamtesa sana, lakini akipenda amependa. Na big shout sasa hivi yupo kwenye kapo yake mpya na mwanadada Posh Queen, wenyewe wanaitana Adam na Eva, kizazi kabisa. Sasa nataka nikupe moja kati ya project ambazo ashawahi kufanyaga Harmonize pamoja na Chinga. Ukiangalia back in the days project yao ya kwanza ambayo iliwakutanisha katika track Moko, yani Mtubee ndani ya track Moko, ilikuwaga ni One Night Stand ambayo ilikuwaga project yao ya kwanza kabisa kukutana Harmonize pamoja na Chinga, ambayo ile project ndio ilikuwa ya kwanza, lakini pia ndio ilikuwaga project za mwanzo mwanzo kipindi pale Chinga amekuwa signed under Konde Gang. Yeah, na baadaye tukaona wakaachia mangoma mengi sana, lakini pia project nyingine ambayo walikuja ku come back nayo kwenye miaka miwili iliyopita ilikuwa inaitwa Addiction. Ilikuwa ni piano fulani hivi safi sana ambalo kimsingi ilikuwa na trend sana mpaka right now bado linafanya poa. Ukipita katika mtandao wa YouTube right now Addiction pia ikiwa na miaka tu miwili na zaidi ya watazamaji 1,400,000. Damn. So baada ya hapo tukaona Chinga akaachia mangoma fulani hivi akatrend kinoma noma, akaenda viral. Baadaye tukaona tena wakaja wakarudigi last year, wakarudi na ngoma lao linaitwa Tunapendeza of course, ambayo ilikuwa ni bonge moja la piano safi yani lililotulia. Unajua tena akishakutanaga hawa Wanyamwezi waga wanamaliza sana. Tunapendeza ilibasti sana, na of course mpaka sasa hivi hata ukipiga huko kwenye maclub watu wanabang, wana have fun, kizazi mwanangu. Sasa ukipita pale katika mtandao wa YouTube Tunapendeza ina zaidi ya watazamaji 2,300,000. Yeah, sasa baada ya mwaka jana bana Chinga akakaa kimya sana, yani akakaa kama miezi 8 hivi akiwa yupo kimya tu hajaachia ngoma yoyote. Of course mashabiki wakawa wanamwataki, lakini pia kuna voice ambazo zikawa zina trend. Ile voice ilihusisha na kwamba Angela alikuwa anaongea kwamba Chinga ataondoka Konde Gang soon na mambo kama hayo, na baadaye tukaona kwamba Chinga yeye mwenyewe akaja confirm kwamba Konde Gang for everybody, na still akaja akarudi na comeback ya ngoma yake mpya iliyokuwa inaitwa Hapa Nikushike Hapa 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 na Hapa. Of course ilikuwa ngoma kali sana, lakini baadaye akaja aliachia official audio na baadaye akaja akarudi na video ambayo ilifanya poa sana. Ukipita katika mtandao wa YouTube then pia ina zaidi ya watazamaji ya 794,000. Hapa damn, ilikuwa ni bonge moja la chupa ambayo lilifanywa na director Kenny the same, ambayo lilienda viral sana. Sasa mwaka huu hii ndio project yake ya kwanza kwa mwaka 2024, kwa sababu hizo project zote alizoziachia zilitoka 2023 na watu wakawa wanasubiri kwa hamu sana Chinga aachie goma lake mwaka huu. Tunafunguaje huu mwaka? Yani tunaufungua kwa staili gani? E bana, the waiting is over, Dharau is out now, akiwa amemshirikisha Harmonize. Ni bonge moja la chupa, ni bonge moja la ngoma. Of course the video official bado haijatoka, lakini video ni ile ni official video lyrics ambayo mle ndani pia Gigy Money yupo ndani ameua kinoma noma. Of course ukimshirikisha Gigy Money katika project yako yoyote waga hajawahi kuangusha, waga anapita kizazi sana. Sasa Dharau ni moja kati ya ngoma ambayo Ni ya mapenzi fulani hivi, yani design kama mtu ameteswa na mdemu wake nani na mambo kama hayo. Sasa ile mazingira fulani anakuwa anasikilizia bana, mbona unanionyesha dharau afu mimi ndo kama vile si unajua kwa ndo hivyo. Of course Harmonize kwenye hizi ngoma waga anapita sana. Sasa watu wenda walikuwa wanategemea wataendeleza na yale mangoma yao ya kubang, ya ku have fun, kama goma lao la One Night Stand ambayo walikutanaga pamoja, likaja Addiction the same pia tunapendeza. So watu wakawa wanajua watakuwa wanapita mle mle, lakini this time wamebadilisha salaza ya mziki wao katika chemistry yao wanaokutanaga kwenye mangoma tofauti tofauti tofauti. Dharau ni bonge moja la ngoma of course. Bana, hii ni Bongo Stories. I go by the name Bounce right here. Make sure una catch us live kuanzia time hii mpaka ile time ambayo tunakuwa tuna sign out na tunafunga mageti. Let's go, let's do this. Let's club this one. This is how we do, man. Oh yeah.